Kujishofu watu wakuone wewe una hela. Hela una. Kujishofu watu wakuone wewe una hela. Hela una.
Mtoto wa mwenzako kapewa pesa, H Baba unalalamika.
Usionyeshe show off za kitoto ambazo zishapitwa na wakati, yani hazipo. Nibebe hapa nipeleke kwa nyumba yake hata moja.
Unafanya nini sasa?
Nibebe tukanionyeshe bado yule mwamba ambaye wewe unamsema kila siku, Mr. Nyadundo, jumba lake ile hapo limeisha na maji yanatoka au kuna wapangaji au nini. Wewe nipeleke tu hapo kwanza. Afu kinipeleka mimi ndo nitakwambia da, kweli kafanya kitu cha maana.
Jamaa hana nyumba.
Aitoe wapi?
Jamaa hana nyumba.
Aitoe wapi?
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Umeniambia kwamba kuna mwanamuziki alishuka airport akambeba mtoto na kisha mambo mengine yakaendelea. Ni nani huyo?
Tusihusishe watoto kwenye swala la muziki.
Labda ni nani huyo alishuka airport na mtoto?
Kwanza kakosea sana. Tusihusishe watoto na mambo ya kwenye.
Unaumia nini?
Yeye ndo namuonea huruma. Mtoto usimuhusishe kwenye makiki yako. Yaani wewe, ngoja nikwambie kitu. Kuna maisha unatakiwa uishi. Usihusishe mtoto kwenye swala la kiki. Sasa wao wanahangaika kwenye swala la kiki. Sababu mara ya kwanza alitua airport akaita waandishi wa habari kibao, akaanza kumsema Simba vibaya.
Sasa hivi yuko na mtoto, wewe unaumia nini?
Wale waandishi walifuata nini? Sikawaalika tena. Alafu kafika. Jamani, poleni waandishi wa habari ndugu zangu. Mmealikwa vizuri kufika, mmenyima content. Huyu mwamba huyu ana roho mbaya. Umempa zile pesa. Lengo ni nini? Ni kudanganya umma. Kwa sababu yule mtoto ile hela ataipeleka wapi? Umempa ashike afu tena uchukue tena uweke mfukoni. Acha uongo. Kamnunulie mtoto zawadi kubwa iwe kumbukumbu kwake. Acha uongo wa kuonyesha watu si umempa hela, sababu wewe ni mtoto. Ile hela aenda kuifanya nini?
Mwanae.
Hujanisoma, tumia akili. Umempa pesa anaenda kufanya nini? Simpe zawadi mtoto. Mjengee nyumba mpe. Acha toka kwanza kwenye kupanga, mjengee mtoto wako nyumba, mpe zawadi ya nyumba. Mimi soon natangaza sasa, nitampa zawadi sasa mwanangu nyumba. Ndio zawadi ya mtoto. Ama vitu vingine, baskeli, pikipiki, gari, nini. Zawadi mpe mtoto. Sio pesa. Tunazungumzia mtoto mwenye miaka 3, 2, 4, mingapi. Sio kumpa pesa. Usiongope watu. Kujishofu watu wakuone wewe una hela. Hela una. Mtoto pale ni ubabaishaji, kudanganya watu.
Mtoto wa mwenzako kapewa pesa, H Baba unalalamika.
Sio pesa, mtoto hapewi pesa. Hata sisi tuna watoto, mtoto hapewi pesa. Nimekwambia mimi namalizia nyumba ya mtoto wangu. Kuwa na akili. Mimi nakupa vitu vya kiutu uzima vya msanii anatakiwa afanye nini. Usionyeshe show off za kitoto ambazo zishapitwa na wakati, yani hazipo. Sababu mtoto hata ukimpa shilingi 500 anashukuru. Hata ukimpa buku anashukuru. Unamshikisha vihela vyako vile ambavyo sasa ndio vya kulipa kodi, avishikilia afu baadaye tena unaona vichukua. Hiyo Tanzania waone wewe sasa ndio umempa hela mtoto. Nimekuza kiutu uzima. Mtoto zile hela atapeleka. Kiutu uzima wewe ni jibu tu. Lakini mtoto ukimnunulia zawadi, kwa mfano, umemchukua mtoto uende umnunulie labda tuseme hata kama ni magari mapya yale sasa ya watoto yale magari mapya ya kisasa yaliyotoka, mpe mtoto. Mtoto anataka zawadi hizo. Sababu pesa unampa ashike alafu unachukua tena wewe unarudisha mfukoni. Sasa ndio imesaidia nini?
Uliona jamaa anachukua zile hela?
Siwezi kuruhusu kumpa zawadi mtoto pesa.
Una.
Tamnunulia zawadi. Sasa kama sina, nyumba inajengwa na nini? Na mdomo.
Post wapi H Baba?
Siwezi kuposti.
Weka wazi tujue, je, ni kweli unamjengea mtoto wako nyumba? Weka wazi watu waone.
Nitawaiteni, ndio zawadi ya mtoto. Mtoto ana zawadi ambazo ni kumbukumbu. Mimi mtoto wangu kwanza nisilongele tu kwanza. Nitawaalika mje kwa sababu nampa zawadi afu na malengo ya mtoto. Unajua mtoto anakiwaga na malengo pia. Unaongelea kuhusu mtoto unampa zawadi na malengo pia. Ni kama nilivyotoa zawadi ya mama ya nyumba. Si wengi walizungumza. Sio nyumba yake, sio nini, maneno mengi. Haya, nitafutie basi mwenye nyumba sasa yuko wapi? Kuna mtu anahisi kama labda kila mtu ana akili kama zake. Mimi sina akili zako, mimi na akili zangu.
Unaumia nini?
Kuhusu nani?
Unayemsema.
Ana nyumba sasa. Nionyeshe nyumba yake, nibebe hapa nipeleke kwa nyumba yake hata moja.
Unafanya nini sasa?
Nibebe tukanionyeshe bado yule mwamba ambaye unamsema kila siku, Mr. Nyadundo, jumba lake ile hapo limeisha na maji yanatoka au kuna wapangaji au nini. Wewe nipeleke tu hapo kwanza. Afu kinipeleka mimi ndo nitakwambia da, kweli kafanya kitu cha maana.
Jamaa hana nyumba.
Aitoe wapi? Aitoe wapi? Ndio mumshauri nyinyi. Nyinyi si mnamngonga mnamsifia uongo.
Ule mjengo wa pale
Unapanga mpaka unaota sugu. Mpangaji apangi mpaka anaota sugu. Mpangaji anatakiwa apange amie kwake.
Wewe unataka ujue maisha yake ili iweje?
Mimi maisha yake yananusu nini?
Unayozungumzia?
Yes, mwanamuziki. Yes, anaweka maisha yake wazi. Kwani aliyemwambia vitu vyake yeye atupostie ni nani?
Maamuzi yake.
Asa maamuzi si ndio katupostia sisi. Sasa sisi hatutaki uongo.
Wewe unataka posti mjengo pale.
Ah, mjengo utoe wapi bwana wewe? Wewe unajua mjengo? Mimi kwa ushauri wangu nasema tu, Nyadundo jitahidi ujenge nyumba yako. Sasa nitafutie mtu wa karibu wa Nyadundo ashafunga ndoa.
Mtu wa karibu yake pale.
Eh.
Kwamba H Baba.
Ah, twende taratibu. Mbona mnakimbia? Mtu wa karibu na Nyadundo alishafunga ndoa wapi? Je, ndoa itaenda Mlimani City? Hapana. Nyadundo mwenyewe amefunga harusi yake ilienda pale Mlimani? Hapana. Kwa Diamond anathamini watu wake waliomzunguka, ndio cha kwanza. Na siri ya mafanikio lazima uheshimu watu waliokuzunguka. Ndio maana unaona Don Fumbwe harusi yake kwa babu kubwa, safi nzuri, watu wamependeza, watu classic yani. Mlimani si pa kuchezea mzee. Sasa kuna mtu hataki hata wewe ufanye hilo jambo la heri sehemu kama ile. Alafu upo naye sasa, kwa nini uwe naye? Ndio maana mimi nasemaga ukweli kila siku, ajitahidi kuheshimu watu waliomzunguka kama Diamond alichokifanya. Unajua ukitoka kwenye mikono salama, waonyeshe watu nilikuwa kwenye mikono salama. Diamond kakuelekeza kitu kizuri sana. Waliokuzunguka na wenyewe wanatakiwa wale washibe. Sio waliokuzunguka wanungunike, wanalala na njaa, afu unashangilia. Sio kitu kizuri.
Huoni pale Harmonize alimpa pesa mwanae pale mamilioni ya pesa Zuu.
Sasa mamilioni ya pesa ni sahihi, lakini cha kumshauri ni kitu kidogo tu. Ushauri wangu tu. Yule mdogo wetu wa Mtwara asiishi naye pale nyumbani. Mdogo wetu wa Mtwara aliyekuwa anafanya vizuri asiishi naye pale nyumbani. Afanye mpango, amtafutie sehemu aishi kwake. Asimchukulie kama mtoto. Huwezi kuishi na mtu msanii kaisha kuwa unaishi naye kwako. Yule ni mtu mzima. Acha ubaili. Acha ubaili. Mwangalie Mbosso anapokaa. Uhalisia. Mwangalie Mbosso anapokaa. Kiuhalisia mwangalie Lava Lava anapokaa. Kiuhalisia mwangalie Zuchu anapokaa. Kiuhalisia wewe wasanii wako wanakaa wapi? Haya, ulifukuza wale wasanii wote wengine. Ulisema sawa na matatizo na nini sawa. Ukaahidi mwenyewe. Ukasema mdogo wangu nimepunguza hawa, sasa hivi ni zamu yako. Zamu ipi sasa?
Mashabiki wengi wa mwanamuziki Diamond Platnumz walitegemea sana kupata ngoma tofauti na hii aliyotoa. Kwa mfano hii My Baby ni ngoma ambayo inaonekana mazingira yake aliyeshutia ni mazingira ya kawaida sana, na ndio kitu ambacho kimechangia watu kuzungumza na kutoa maoni mbalimbali. Unadhani kwa nini Diamond hajaonyesha? Yani alitamba sana kwamba mimi, aliandika ujumbe mrefu sana kwamba mwezi wa 7 ni wa kwangu, lakini ngoma aliyokuja nayo ndio hii. Unadhani hii ndio ngoma kubwa ambayo Diamond aliahidi kwa mashabiki zake ama imekaaje hii?
Si ngoma aliyokuja nayo, ngoma anazokuja nazo. Hii ni chachu. Alafu ukisema video watu wanazungumza, Nyadundo ana video gani kali? Ana video za harusi zote, 150,000, 50,000, 70,000, 80,000. Mbona mzungumzi? Diamond ana video sasa bei ndogo. Video za Diamond zina maandalizi makubwa.
Hii
Unaona ndani ya video. Ngoja nikusimulie Diamond alipo. Kile unamuona kwenye video mle ndani kalipwa.
Hii video inaonekana ni mazingira ya kawaida tu Mlimani City pale tumeona kuna sehemu imeandikwa Mlimani City, inaonekana yani mazingira ni ya hapa hapa, yani hayana gharama kubwa.
Story ya wimbo ndio nataka hivyo. Unajua kila wimbo unahitaji story yake. Yaani mimi nataka kushoot wimbo wangu unahusu nini? Ndio maana unaweza kuona mtu anashoot kwenye majani tu. Ndio sasa ndio ikataka story yake iende hapo. Director kaamua ndio ikae pale.
Wengi wanatafsiri kwamba Diamond ukubwa na ubunifu umeisha kwa mtazamo wa watu wanavyozungumza hivyo. Ni kweli kwamba Diamond ukubwa wake na ubunifu vyote vimeisha?
Haijai kutokea, na si leo wala kesho.
Hata muungane wote. Diamond kushuka kwa ubunifu wala kitu chochote, hilo msahau. Kwa sababu hakuna aliyemweka pale, amejiweka yeye kwa ubunifu wake yeye mwenyewe. Na maamuzi anayofanya huwa anafanya yeye mwenyewe. Pia anasikiliza washauri na watu. Ndio maana Diamond hata watu waliomzunguka yuko nao mpaka leo, anawaheshimu wote na wote wana maisha mazuri. Mkamshauri Nyadundo video zake zile, hivyo nikuulize, nitajie video yake kali ipi tofauti na video za harusi? Nitajie video gani?
Uno litamkondesha Zari.
Sasa tunazungumzia zilipendwa, tunazungumza sasa hivi, na ndio maana hata wewe umezungumzia kuhusu ngoma za Diamond sasa hivi. Nimekueleza story ya My Baby inazungumza mazingira yale, inahitaji vile. Shu kumbuka inakuja na Shu inasumbua sasa hivi club zote. Mimi nilikuwa Nairobi juzi. Shu ndio habari ya mjini.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.